Na shirikisho la tenisi humu nchini limeirai serikali kuharakisha shughuli ya ujenzi wa uga wa umma wa kufanyia mazoezi uwanjani Kasarani ili kusaidia kukuza talanta na kueneza mchezo huo humu nchini. Hayo yalisemwa na kinara mshirikishi wa shirikisho hilo Nancy Nduku wakati wa mashindano ya kimataifa ya chipukizi jijini Nairobi. Mkenya Cynthia Nekesa na Kazuki Ohya wa Ujapani walifuzu kwa nusu fainali ya wachezaji wawili wawili kila upande baada ya kuwashinda Alicia Owegi na Rin Nikishov.
Mashindano ya tenisi ya kimataifa kwa chipukizi yaliingia siku ya nne kwenye klabu ya Nairobi. Mashindano hayo yalijumuisha wachezaji kutoka mataifa 17 duniani. Mkenya Cynthia Wanjala na Kazuki Ohya wa Ujapani walifuzu kwa nusu fainali wachezaji wawili wawili kila upande baada ya kuwashinda Alicia Owegi na Ren Nikishov kwa seti za 1-6, 6-3, 10-4.
It was a tough match kwa sababu hatukuwa tunajua like weakness za our opponents. Ilikuwa the first time, yeah, and we enjoyed.
I played a doubles match today and I lost, but I think I did well. I was able to do all the stuff that I had practiced, and I'm looking forward to the rest of the year.
Wakati huo huo, shirikisho la tenisi humu nchini limeirai serikali kuharakisha shughuli ya ujenzi wa uga wa umma wa kufanya mazoezi uwanjani Kasarani ili kusaidia kukuza talanta na kueneza mchezo huo humu nchini.
Government through the president made the pledge and promise that they will help us develop that center. As you all know, in Kenya we don't have any public tennis courts, which is our major challenge. So we believe once the Kasarani Center is ready, tennis will be accessible to the public, and we're going to have more and more future champions.
Mwaka 2018 serikali kwa ushirikiano na shirikisho la tenisi barani Afrika ilizindua mradi wa ujenzi wa uga wa umma wa kufanya mazoezi uwanjani Kasarani uliogharimu kitita cha shilingi milioni 700. Uwanja huo uliratibiwa pia kuwahudumia wachezaji kutoka bara Afrika. Frederick Muki, Darubini Michezo.